Yes, habari ndugu mtazamaji wa Fursa Mia Mia. Yes, habari ndugu mtazamaji wa Fursa Mia Mia, na leo hii nakuletea mada inayozungumza kwamba jinsi ya kufanya biashara ya photography ama biashara ya kupiga picha, au unaweza ukasema biashara ya kupiga picha mnato ama still picha. Upo na mimi Salum Simba, Fursa Mia Mia. Na kusihi tu kabla ya kuendelea na mada yetu, subscribe, share, like na comment. Channel yetu ya Fursa Mia Mia ni channel ambayo inakuletea fursa kibao ambazo zipo katika nchi yetu ya Tanzania, na jinsi gani kama kijana ama hata wewe mbaba ambaye labda umestaafu ama upo katika serikali, kwa maana upo katika ajira iwe ya private ama iwe ya government, na hata wewe mdada ambaye unasoma katika level ambazo unaweza ukafanya kazi, basi fikiria vitu ambavyo vinaweza vikawa kwa mtaji mdogo tu, lakini vikawa vina faida kubwa sana ambavyo unaweza ukavifanya na mambo yakaenda sawa bin sawia. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo nataka nikuletee mada ya jinsi ya kufanya biashara ya picha mnato ama still picha. Biashara hii watu wengi wamekuwa wakidharau, lakini biashara ambayo ikipelekea watu wengi kuwa wajasiriamali wakubwa au kuwa watu ambao hawafikirii sana kipato, kwa sababu kila wiki ama kila siku anakuwa na mishe za hapa na pale ili kufikia lengo lake tu ama kufikia target yake ambayo amejiwekea katika upigaji wa picha. Nitakwambia tu vitu vya msingi sana ambavyo utatakiwa uwe navyo katika upigaji wa picha ama mtaji ambao utatakiwa uwe nao. Cha kwanza lazima uwe na kamera. Huu ni mtaji mama ambao unatakiwa uwe nao. Kamera hapa tunazungumzia, unaweza kutumia simu yako ya mkononi kupiga picha na ukaenda kusafisha ukapelekea wenyewe ambao wanahitaji picha zao. Lakini si hivyo tu, unaweza kutumia kamera, na kamera zipo nyingi sana. Kuna kamera za 200,000, kuna kamera za 500,000, kuna kamera za 900,000, za 1,000,000, 1.5 milioni, 2,000,000, 3,000,000 mpaka 6,000,000. Lakini kwa kuanza tu tumia kamera ndogo labda ya 200,000 au ya 1,000,000. Kamera kama za 1,000,000 unaweza ukapata Nikon, ukapata Canon, unaweza ukapata Sony. Lakini pia unaweza ukatumia simu ambayo kama simu yako ipo vizuri unaiamini, tumia simu ambayo simu tunajua sasa hivi smartphone zipo nyingi sana. Unaweza ukapata kwa 200,000, 300,000, 400,000 mpaka 500,000, ukapata simu standard na ukaweza kupiga picha mbalimbali ili kuweza kufikia malengo yako. Fikiria sana mtaji ambao ulikuwa nao kwanza kama simu unayotumia. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia ni simu. Simu nishakuelezea, lakini pia unaweza ukatumia laptop. Laptop utatumia kwa ajili ya kusafishia picha ama kuzipamba kuwa na rangi rangi kidogo kama brightness, sijui temperature na vitu kama hivyo, ili kuweka picha kidogo iwe standard na iwe nzuri. Lakini pia kama unahitaji kupiga picha za kibabe, manake pia uwe una uwezo wa kutumia program kama Adobe Photoshop ama utumie Lightroom. Hizi ni program ambazo picha kama itakuwa ina blurs unaweza ukazitoa picha ikawa inaonekana ipo vizuri. Lakini pia kama una picha ina giza giza ambayo tunasema contrast, unaweza ukaondosha picha ikawa ina kidogo ipo fresh, ama brightness ni ile kuongeza mwangaza. Unaweza kutumia vitu kama hivyo. Nakupa elimu nyingine ya jinsi ya kutumia photograph ama Lightroom. Lakini unaweza kutumia vitu hivyo ili picha yako kuiongezea thamani, ambapo hata mtu ukimpelekea hizi picha zako basi atasema kweli, huyu hapa ni mpigaji mzuri wa picha, na unaweza ukawa ni king of photography. Next time by the way, unaweza ukafanya vitu kama hivyo. Inawezekana ndugu yangu, fikiria sana kujiajiri kwa kutumia mitaji iliyokuwa midogo. Si lazima tuanze na mitaji mikubwa kufikia kama wenzetu waliokuwa tayari washapita. Lakini Aliko Dangote siku zote anasema start small, grow big. Anza na mtaji mdogo ili ufikie malengo yako, ili ufikie mtaji uliokuwa mkubwa. Na hata rafiki yangu John Cena anasema the time is now, the time is ready, the time is now. Kwa hiyo don't waste the time. Kwa hiyo muda wako ni sasa sana. Sasa kama unaamua kufanya kitu ambacho kitu kikubwa, anza sasa hivi. Okay, let's go. Acha tuzungumzie faida ambazo utazipata kama ukiwa umewekeza katika kupiga picha. Tambua kwamba faida tunazozungumza sasa, kwa mfano umepata tenda kupiga picha leo, unaweza kumwambia mteja wako napiga picha 40 kwa shilingi 80,000, au napiga picha 40 kwa shilingi 100,000, napiga picha 40 kwa shilingi 70,000, inategemea na bei vile vile itakuja kwa mujibu wa yule mtu ambaye unamwona. Kuna watu wengine kipato chao kidogo, hata ukipiga 50,000 it's okay brother, no problem. Lakini kama kuna mtu ambaye ana kiasi unamhisi kidogo huyu hatetereki kifedha, basi mwambie tu 100,000 80,000 itakuwa ni sahihi kwa picha zako 40. Lakini katika sheria za upigaji wa picha, maana yake utapiga picha zaidi ya 100, lakini utaenda kuchagua picha kali 40. Utachagua vipi picha hizi? Utatizama yale matukio yako, kila sehemu utagawa picha zako, utatizama picha ambayo haina chenga chenga, picha ambayo ipo vizuri, picha ambayo ukimpa mwenyewe inavutia. Ukipiga picha zako 100, chagua picha zako 40. Kifungu cha kwanza. Lakini cha pili, ambapo ukiwa umechagua picha zako 40, kinachotakiwa ufanye ni picha hizo kuzisafisha, ambapo kila picha kwa jumla utasafisha shilingi 300. Kwa picha zako 40 maana yake utasafisha katika shilingi 12,000. Tumeelewana eh? Ukiwa umesafisha 12,000, kama ulimwambia mteja wako utapiga picha kwa shilingi 80,000, maana yake toa 12,000 hapo. Au sivyo? Baada ya hapo fikiria nauli ya kwenda kusafisha na kwenda kupiga picha, tumia shilingi 8,000, maana yake utakuwa umetumia shilingi 20,000 hapo, utabakiwa na shilingi 60,000. Lakini album zipo za shilingi 5,000, 6,000, 8,000, shilingi 10,000 na 15,000. Imagine wewe chukua album nzuri na ipo standard na mtu yote anaweza akaitumia ya shilingi 10,000, maana yake utakuwa umetumia shilingi 30,000, kwa utabakiwa na shilingi 50,000 kama faida yako. 50,000 utagawa mwenyewe jinsi ya kugawa, kama 40,000 utasema nitakula 10,000 nitaweka. It's okay, ni bado mambo yanaendelea. Kwa hiyo wewe lazima uzingatie vitu kama hivyo. Nimekuambia kwamba unaweza kupiga picha kwa kutumia simu yako ama kwa kutumia kamera hata ya bei rahisi, ili mradi uweze kupiga picha. Lakini nimekuambia picha unaweza ukasafisha kwa shilingi 300 picha moja. Imagine kama utakuwa na picha 30 utasafisha kwa shilingi 9,000, na kama utakuwa na picha 100 utasafisha kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo hiyo ni harakati tu za kupiga picha, na unaweza hata wewe leo ukaamua kupiga picha. Tizama mtaani kwako, au unawezaje ukawashawishi watu kama mpiga picha mzuri. Kuna fani zinasomewa, kuna fani hazisomewi. Jifunze alafu nenda kasome. Inawezekana kuwa mpigaji bora ukawa king of photography all over the world. Inawezekana ndugu yangu, fanya leo basi, ili ujikwamue na umaskini. Umaskini unawezekana kuukimbia kama wewe mwenyewe ukiamua kuanza mazoezi ya kukimbia. La sivyo umaskini utakukamata kama ikiwa wewe mwenyewe umeukamata umaskini. Ni mimi Salum Simba, Fursa Mia Mia, na kusihi tu subscribe, like, share na comment. Vitu vya muhimu nakwambia, kupiga picha lazima uwe na picha yenyewe lazima uwe na kamera, lazima uwe na idea kuhusiana na kutumia software kama Lightroom ama Adobe Photoshop. Lakini kingine tu nimekuambia, jitahidi uwe kama na desktop ama uwe na computer laptop, lakini vile vile jitahidi kuwa na kamera yenyewe na ujue kwamba wapi utaenda kusafisha picha zako. Hivyo ni vitu vya msingi sana. Anza leo biashara, nimekupa katika Fursa Mia Mia, kampeni yetu kutimiza fursa 100, na tukimaliza fursa 100 tutaenda 100 nyingine, maana yake 100 100. Utapiga mahesabu basi 100 100, nadhani utapata zaidi ya 100,000. Na hizo ni fursa ambazo nitakuwa nakuletea kila ninapopata wasaa, ili ndugu yangu na wewe uwe mmoja ya kufaidika katika hizo fursa 100 100. Naamini japo fursa moja itakukamata tu, na ikikukamata basi na wewe ikamate, ifanyie kazi ili kuweza kujikamua katika maisha ambayo tulikuwa nayo ya umaskini, maisha ya utegemezi. Ajira zipo, private sectors na government sectors, lakini hatuwezi wote tukaajiriwa, maanake wengine lazima tujiajiri, na hata tulioajiriwa katika private sectors ama government sectors tuna nafasi ya kuweza kujiajiri na kuajiri watu wengine. Inawezekana. Start today. Start small, grow big. It's me, Salum Simba from Fursa Mia Mia. Subscribe, like, share na comment channel yangu. Bye bye. Alamsik.